Ibana, ni kwa mara nyingine tena Harmonize ameamua kuweka wazi afya yake kiujumla. Kwa kifupi, watu wengi sana na mastaa wakubwa sana wamekuwa wakisumbuliwa na afya, lakini Harmonize kwake imekuwa ni kitu ambacho ni kipaumbele. Labda hata kama serikali basi wangeamua kumpa Harmonize tuzo ya kuweza basi kujipatia riziki kupitia taasisi ya afya, kwamba wahimize vijana wengi ili waweze basi kupima afya zao. Kama ilivyo ada kwake, imekuwa kama ni desturi kupima afya yake mara mara baada ya yeye mwenyewe binafsi kuweza basi kuhisi labda katika mwili wake kuna changamoto yote binafsi, lakini kile ambacho basi anaamua kufanya na kosa tu ni kwamba anaamua kuweka majibu yake hadharani na kuonyesha watu nini ambacho yeye mwenyewe ilipaswa iwe siri yake. Kwa kifupi, katika swala zima la afya, basi watu wengi ambao hawalitambui ni hivi kwamba majibu ni siri, majibu ya afya tena ni siri ya mgonjwa na daktari wake. Lakini kwake Harmonize imekuwa tofauti pale. Nafikiri hizi hapa hivyo anafanya mwenyewe self testing. Nafikiri huwa anafanya mwenyewe kwa sababu hata ukiangalia aina ya yeye mwenyewe binafsi anavyoweka damu katika sehemu hiyo ya katikati ili aweze basi kuweka reagent, inaonekana kabisa kwamba anaweka mwenyewe na anajipima mwenyewe na badala yake basi anaposti katika mitandao ya kijamii. Hilo labda ndo kosa lake kubwa, lakini majibu angekuwa anafanya kwa ajili ya kuwahimiza vijana wenzake waweze kupima afya zao mara kwa mara, basi ingekuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini lengo na madhumuni yake basi ni kuweza kujipatia wanawake, na madhumuni yake basi ni kuweza kujipatia wake ambao hawana magonjwa ya namna hii. Gonjwa hili limekuwa ni gonjwa ambalo limewasumbua watu wengi katika familia zao na hata wengine basi kupoteza maisha kiujumla. Na hivi sasa basi Harmonize yeye nafikiri ni kwamba meneja wake ambaye ni Jembe Jembe na inasemekana kwamba ni daktari, basi huwa anamuhimiza aweze kupima afya yake mara kwa mara. Bana, kabisa una la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.